Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa dini wa ba'd. Ndugu zangu katika iman, huu ni msafara wa jumuiya ya dawa ya Uislamu, Judai Da'wa Group, tukiwa tuko maeneo ya Shimoni, ni Kwale County, Kwale County Shimoni.
Kwale County.
Na hapa tulipo tuko kwenye vichochoro ambavyo ni vya historia, vichochoro vya historia ambayo nafikiri mwenyeji wetu Alakh Omar atatuelezea historia kubwa ya sehemu hii gani, ni historia gani ambayo inahusiana na hii sehemu ambayo tunaingia kwa muda huu wa sasa.
Historia kwa ufupi tu ni kuhusiana na slavery trade ambayo ilikuwa ikiendelea muda mrefu sana huko nyuma, na hii ndio maana ikapewa jina la Shimoni Slave Cave, sababu kulikuwa na biashara ya utumwa ilikuwa ikiendelea wakati wa nyuma, lakini baadaye ikaja ikastopishwa.
Naam. Aiwa.
Kwa hiyo tunaweza tembea tukaona baadhi ya mama ambayo yako ndani vichochoro vichochoro, na shimo hii inaenda zaidi ya kilomita 15 ndani kwa ndani.
Mashaallah. Barakallahu fikum. Ndio.
Mbele kule kuna kisima ambacho hakikauki hata jua liweje, na maji yake ni machache tu, mkienda mtayaona, mtafika hapo.
Tutafika hapa. Allahu Akbar.
Kisima kidogo lakini kina uwezo wa kusupply maji shimoni nzima na kisikauki.
Allahu Akbar. Na hiyo ndio sababu ya kuitwa Shimoni au
Huo ndio uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ndio sababu kuu ya kuitwa Shimoni ni jishimo.
sababu kuitwa Shimoni ni hilo shimo. Mashaallah. Kwa hivyo hapa tuko kwenye kuangalia hivi ni vichochoro ambao walikuwa vikipitishwa wale watumwa ambao walikuwa wakichukuliwa ni baadhi ya Waarabu kuwapeleka kwenda kuwauza kwa wazungu. Ndio ambao hawana dini walikuwa wakienda kuwauza kwa wazungu.
Waarabu ambao hawana dini.
Vichochoro ni hivi. Tufuatilie inshallah, tutapata mengi ambayo yanaendelea katika msitu huu.
Naendelea na malipo taratibu.
Allahu akbar.
Sasa
Allahu Akbar.
asante.
Naam.
Naam, hii ndio ile shimo ambayo mmeona kwa kule juu, ile shimo ndogo ambayo mmeona kwa kule juu ndio ile ambayo inaenda mpaka kule chini, inatokea kule chini.
Labda ndio. Naam. Aiyo, inatokea kwa hapa.
Kwa hiyo mnaweza tembea kidogo, msiogope, msiogope.
Bismillah.
Sehemu yenyewe nzuri.
Aiyo. Allahu Akbar.
Unatoa salamu kwanza, kuna wenyewe wanaishi huko.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlu hadhihi almakan. Kwa sababu tunajua kuna wenyewe hapa ambao kuna wema na waovu, lakini sisi tumekuja kwa matembezi tu.
Yeah.
Kwa hivyo amani ya Allah iwe pamoja nanyi.
Kule ndio kule sehemu nyingine ya chini kule
Kwa hivyo hizi ndio sehemu husika alikuwa akipitishwa huko.
wakipitishwa na kufungwa. Kuna machuma chuma ambayo alikuwa pia anadhirisha ufungwaji wa, lakini kwa sababu ya giza hatuwezi kuona kila kitu.
Naam. Naam.
Naam,
Na hii inahusiana na nini?
hii ni sehemu tu ya kuosha mikono kwa sababu ya masuala ya kikorona.
Ya corona. Kwa hivyo hapa ndani ya shimo pia corona yafika.
Kwa sababu watu wanatembea huku lazima wawekewe vifaa vya kujizuia na korona.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Naam.
Hai, mashaallah. Waislamu, nafikiri taswira yenyewe mnaiona kama mnavyoona vile palivyo, na inshallah kuna mengi ambayo tutazidi kuyaona tukisonga mbele. Kwa hiyo klipu ya kwanza biidhnillahi karim. Shukran.